Ndugu wanahabari, kama kawaida ya Jeshi la Polisi huwa tuna utaratibu wa kutoa taarifa kwa umma kwa maana ya kazi ambazo tunazifanya, na sisi kama Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa, hilo jukumu ni la kwetu kutoa taarifa kwa wananchi jinsi ambavyo kumekuwa na taarifa za mafanikio katika kazi mbalimbali. Tunazo taarifa mbalimbali ambayo mojawapo ni kusafirisha madawa ya kulevya ambayo taarifa yake ni kwamba tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka huu tumefanikiwa kumkamata mtu anayejulikana kwa jina la Mwasema Rashid, miaka 37. Huyu ni mkazi wa Tabata Magengeni jijini Dar es Salaam, akiwa safarini kuelekea Dar es Salaam akitokea mkoa wa Mbeya ambako alifika katika wilaya ya Kilolo usiku katika kijiji cha Mtandika, kata ya Mtandika, na alianza kujisikia vibaya. Huyu alikuwa anatoka Mbeya akielekea Dar es Salaam kurudi, lakini alikuwa na madawa ya kulevya. Kwa hiyo alipofika pale katika kijiji cha Mtandika alianza kujisikia vibaya, akawa ameenda kwenye zahanati kwa ajili ya kupata huduma, lakini baadaye ilibidi sasa aanze kuelezea ukweli kwamba anaumwa tumbo, na akadai kwamba alikuwa ameza madawa ya kulevya. Lakini alidai kwamba tarehe 17 ndo alitoka Dar es Salaam kwa kutumia usafiri wa ndege kuelekea Msumbiji, lakini tarehe 30 Machi ndo alianza kurejea kama nilivyosema, akipitia mkoa wa Mbeya. Hali ilipozidi kuwa mbaya, alitolewa pale kituo cha zahanati ya pale Mtandika na kuletwa kituo cha afya kwa maana hospitali rufaa Iringa, ambapo sasa baada ya madaktari kumchunguza aligundulika kwamba ana pipi tumboni ambazo ni madawa ya kulevya zilikuwa kwenye vifungashio ambavyo wanameza tumboni. Kwa hiyo utaratibu uliendelea na baadaye alitoa pipi ambazo zilifikia idadi ya 58 kupitia njia ya haja kubwa, akiwa chini ya uangalizi wa madaktari pamoja na jeshi la polisi. Kwa hiyo tunaendelea na mahojiano kubaini mtandao wake huko alikokwenda kuchukua na pia ambao walimtuma kutoka huku, ili tuweze kuwafuatilia kwa karibu, na baada ya upelelezi kukamilika tutachukua hatua za kumfikisha mahakamani kwa ajili ya kujibu shtaka hilo.